Shukrani sana, lakini pia asanteni kwa mwitikio wenu, na mnajua kilichotuleta hapa, lakini kabla hatujaja hapa kuna jambo limetokea kama nilivyosema. Cha kwanza kabisa natuma salamu zangu za pole kwa wahanga wote ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na hichi kilichotokea kwa kuporomoka lile gorofa pale Kariakoo la wafanyabiashara. Na bahati mbaya ni kwamba watu wengi ambao walikuwa pale ni watu wangu wa karibu, na kuna vifo vimetokea vingi ambavyo viko pale, lakini cha kushukuru ni jinsi ambavyo serikali imetoa ushirikiano kwa wafanyabiashara, lakini pia wamekuwa na sisi bega kwa bega toka jambo linapotokea, lakini mpaka sasa hivi wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kikubwa tu Mungu aendelee kutupa moyo wa uvumilivu na kuhimili hichi ambacho kimetukuta kama wafanyabiashara. Naamini hili litapita na kazi itaendelea kama kawaida, japokuwa imeniuma sana kwa sababu ukija kuangalia watu wametoka makwao kwa ajili ya kwenda kupambana, lakini mipango ya Mungu pia kama ilivyotokea huwezi kupingana nayo, ndio limetukuta hilo jambo tukiwa kazini. Lakini kikubwa kama nilivyowaambia, nashukuru sana serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya sita, mama yuko bega kwa bega pamoja na sisi, na ndio maana amekuwa mtu wa kwanza pia kuliona hilo tukio mapema na mpaka ametupa pole. Nimshukuru sana na tumezipokea pole zake, na bado anaendelea kuonesha moyo wake wa upendo kwa wananchi wake. Hilo ni moja kati ya kitu ambacho kinanitia nguvu sana na kuendelea kuwa na imani na mama yetu. Lakini pia hatuwezi kuacha kuendelea na majukumu yetu ya kila siku na majukumu ambayo yanaendelea kutupa kipato hapa duniani. Kwa hiyo naweza nikamkaribisha ndugu yangu hapa kabla sijaendelea, ili aweze kuongea moja au mawili yoyote kuhusiana na jambo letu ambalo limetuleta hapa.
Asanteni na Watanzania wote, tunaendelea kuwapa pole kwa yote ambayo yameenda kutokea, yaliyotokea Kariakoo leo. Tunaungana nao watu wote ambao wamepata majanga. Kwa majina mimi naitwa Mr. Jackson, ni marketing manager wa Festival Wine, lakini pia ni afisa mawasiliano wa Festival Wine, kwa maana Festival Wine inatengenezwa na Kisitu Company Limited. Leo jambo letu ni moja tu, kuwakaribisha Watanzania katika uzinduzi wetu wa banda letu ambalo linapatikana hapa Coco Beach, ambalo ni banda letu ambalo litapatikana hapa kila siku na huduma zitafanyika hapa kila siku. Leo tarehe 16 ndo tunalizindua kwa kuwepo na wasanii mbalimbali watakuwepo hapa wakitoa burudani, lakini pia wageni waalikwa mbalimbali watakuwepo hapa. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuja hapa katika fukwe za Coco Beach kupata vinywaji ambavyo havina madhara na kwenye afya za Watanzania. Kwa maana Watanzania wengi tuna uoga wa kunywa vitu kama waini, lakini kupitia Kisitu Company Limited wamekuletea Festival Wine, wamekuletea hapa Coco Beach kwa bei ambayo itakuwa ni rafiki, ambayo kila Mtanzania ataweza kuimudu. Kwa mfano, chupa hii hapa kubwa kabisa hapa Coco Beach tunaiuza shilingi 10,000 tu. Hebu vuta picha ya ufukwe ya Coco Beach na watu ambao huwa wanapovuta picha kwamba ukifika Coco Beach kinywaji chochote ni gharama kubwa, lakini sisi tunataka Mtanzania yoyote asiogope sasa kunywa waini, na sio waini tu, anywe Festival Wine akija Coco Beach hapo kwa shilingi 10,000 tu kwa chupa hii. Lakini kama itoshi, pia tumeona tuwe na glass ile waini ya kupima kwa yule ambaye atojisikia kunywa sana, tutakuwa tuna glasi ambayo itakuwa ni shilingi 3,000. Glasi kama unavyoiona hii itakuwa ni shilingi 3,000. Kwa maana ya kwamba leo tutakuwa tunazindua kitu special kabisa hapa kwa ajili ya hiyo waini ya kupima ambayo haitotoka kwenye chupa hii. Itakuwa ina kitu special ambacho leo tunakizindua hapa. Muda sio mwingi tutakuja kukionyesha kwa Watanzania waini yetu ya kupimwa imewekwa kwenye package gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa Coco Beach. Ukifika hapa unaweza ukaja kwa wale wanaokuja Coco Beach, panaitwa Coco Beach Mihogo, karibu kabisa na banda la Aslay Mihogo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa hiyo Watanzania wote sasa uwe ni muda wa kutokunywa vile vitu vikali, kuunguza maini. Wanywe waini sasa ya Festival Wine, kwa sababu imekuja na bei ya Watanzania. Una 10,000 ya chupa, hata 3,000. Kwa hiyo langu ndio hilo, niwakaribishe sana. Karibuni sana Coco Beach Festival Wine. My wine, my lifestyle. Asante.
Cha familia. Na tuondoke na hii jamani, kinaitwa kimtungi cha familia. Kwa hiyo ukijua kimtungi cha familia ni Festival Wine, hakuna nyingine.
Napata kimtungi na samaki yule aliyekunja angali mbichi.
Hichi ndio kimtungi cha familia. Hii ni lita 3 ndugu yangu. 25,000. Ukija hapa Coco Beach kwenye banda la Festival Wine, lita 3 za wine. Humu kuna glass kama 20 hivi uko namna hizi. Oh, hem niambie ndugu yangu ukiwa watano hapa.
Na uzuri kwa wale watu ambao wanakwenda kuhesabiwa kanda ya Ziwa, kanda ya kati, kaskazini huko, hichi kimtungi cha familia ni sawa sana hizi chupa 4. Kwa hiyo unaweza ukawa na option ukaibeba hii ukaondoka nayo ukaenda kuishi na watu wako nyumbani kwa shilingi 25,000.
Unaona sasa?
Hapo ungetoa shilingi 40,000. Sawa? Lakini kwa hapa unapata shilingi 25,000 ni sawa sana hizi 4 za chupa. Kwa hiyo kama ukiwa na kimtungi cha familia ambapo hii ni Festive Wine lita 3, kama sifa za humu na humu ziko vile vile. Yaani hii ni package imebadilika, lakini ubora ndo ule ule. Kwa wale wanangu ambao wanakaa Moshi, Arusha, Mwanza, Kagera na mikoa mingine ambapo wana mpango kwenda kuhesabiwa, basi hii package inawahusu kuweza kuhakikisha kwamba unaipata Festival Wine, unaiweka hata ukigeuza juu chini, unaona kabisa iko salama na una uhakika zaidi na safari yako. Unaweza ukaichanganya na nguo zako zingine uweze kukuta zimevuja. Achana na zile waini zingine ambazo wanaziweka kwenye madumu ambayo saa nyingine yanatumika kwa ajili ya mafuta. Hii ni special package. Yaani tumeleta package maalum kabisa ya kuweza kuhakikisha ewe Mtanzania unakuwa uko salama, uko comfortable. Wale wanangu ambao wanakaa labda Mbeya, wahakikishe.